Yaani mimi unajua wimbo ulikuwa unafaa vizuri sana. Sio ulikuwa una hit ila sielewi kwa sababu nilikuwa sijai kupata hiyo experience ya ngoma kuhit.
Yeah, sure.
Ulikuwa unafaa vizuri sana. So kilichotokea mimi nikawa nimetuma message kwa brothers wangu wote ambao wanatuongoza kwenye muziki. Kawa nimetuma message. So nikaona Rayvanny ndio alikuwa mtu wa kwanza kunijibu. Yaani haikuchukua hata dakika 15 20, Ray akawa ameshanijibu. So baada hapo nikamtumia tu, aliniambia nimtumie beat, nikamtumia beat na beat chorus, nikamtumia beat chorus. Baada kama dakika 30 akasha rekodi na kipaji, unajua kipaji sana Ray.
Sana, sana.
Kwa hiyo alichukua muda mchache sana kurekodi, akawa amenitumia. Kwa hiyo haikuwa ngumu, yani mimi sioni ugumu uliokuwepo katika kufanya collab na Ray kwenye huu mwaka remix.
Na ndo kipindi ambacho amekuweka karibu sana.
Yeah, sure.
Moja kati ya ofa ambazo alikupa before hamjafanya na baada ya kufanya ni ofa gani alizokupa? Mdogo wangu sasa na kuexperience sasa kwenye ukubwa sasa.
Aliniongezea hela nikanunua gari.
Wow.
Yeah, alinichukulia apartment hapa, mimi nakwambia sasa nipigia sio neno nakwambia. Alinichukulia apartment hapa takriban mwezi mzima. Hapa kwa siku 450,000 je.
Mwezi mzima alikuchukulia apartment.
Sasa piga 450,000 mara 30. Ni shilingi ngapi?
Du.
Alinichukulia hapa, akaniambia kaa hapa mdogo wangu, sitaki miluzi. Tulia hapa, relax.
Noma sana. Big love yani.
Yeah, sure.
Na nyimbo zote zipo kwa Rayvanny YouTube.
YouTube ya video zipo kwake, lakini audio ziko kwangu.
Audio kwa. Okay.
Sasa unajua na kwenye audio ndio kuna maokoto.
Safi safi.
Yeah.
Na kila kitu aligharamia yeye. Wewe hakuna hata chochote ulichotoa kwenye video.
Yaani mimi sikuingia chochote. Yaani mimi mpaka ngaa napewa na hela. Mpaka ngaa nashangaa jamani, mimi nimekuwa bilionea hivi. Si unajua eh? Yeah, kwa hiyo namshukuru sana.
Noma sana, noma sana.
Yeah.
Na yeye ana perform nyimbo na una perform ile nyimbo akipata show.
Yeah. Yeah.
Okay. Na plan ni nini? Tumeona Marioo kafanya na Sinzia, sio remix, kafanya na Sinzia tu. Tutarajie huu, kwa sababu huu mwaka kila mwaka inaamka, si ndio?
Inaamka.
Ni nyimbo ambayo mwaka ukianza tu watu wanaitumia hiyo nyimbo. Tutarajie kufanya huu mwaka 2, 3, 4 na kuendelea, au ndo tumeishia pale pale?
Hii kwa upande wangu siwezi kufanya. Siwezi. Yaani mimi nishamaliza kwenye huu mwaka.
Okay.
Hiyo hata watu walikuwa wananiambia bana, sikuwa tunatamani kuona dao mwaka unavyoingia wanatoa nyimbo design nyingine tena ya huu mwaka. Naona like wanachukuliaje hawa?
Msanii wa huu mwaka?
Yaani wananichukuliaje kwamba mimi siwezi kutengeneza muziki mwingine mzuri zaidi eh?
Yeah, sure.
Yeah, so hicho kitu ambacho nilikuwa napigana nacho. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu tumefungua tu, tumetoa goma la Umerogwa limefanya vizuri.
Noma sana.
Yaani na limekwenda kutengeneza nafasi kubwa kwenye muziki wangu na kila kitu yani, unaona.
Sure. Sure. Sure.
Kuona kabisa kwamba jamani tusichukuliane hivyo. Talent zipo, tunafanya kazi nzuri. Nyie support acheni kukariri vitu. Unajua watu wanakariri bana, oh sini. Lakini angalau hapo nyuma nimetoa ngoma kali zimefaa vizuri, zimehit. Yeah, lakini watu wanapenda kushikilia kitu kimoja. Yeah.
Noma sana, noma sana. Kwa hiyo tumetoa Umerogwa, tumeitoa, umefanya remix na msanii mchanga, umefanya remix, umefanya collaboration na msanii mchanga.
Yeah. Collab.
DAYOO ana plan ya kuja kuwa na record label au anasaidia tu kwa watu ambao wana vipaji, anaachana nao, au mipango yako ni nini?
Record label yangu ipo, lakini haina maana kwamba eti ni sehemu ambayo itakuwa inachukua wasanii na watoa. Itakuwa ni sehemu ambayo mimi nimeona kuna sehemu kuna talent bana, huyu ana talent bana, vipi una ngoma gani? Ngoma hizi hapa, nikipenda ngoma bana, sikiza tunafanya, lakini itakuwa chini ya Mange Empire. Inakuwa chini yangu. Kwa hiyo tunasimamia project, tuna push.
Okay.
Ikikusaidia Mwenyezi Mungu amekupa riziki, ngoma ifaa vizuri, kachukua hela zako. Sio msanii wangu.
Okay.
Yeah.
Kusa kasaini msanii bana, na record label na kasaini msanii.
Yeah.
So far so good, na sisi tutarajie DAYOO akiwa kwenye
Ipo yani Mange Empire ipo. Lakini Mange Empire haitakuwa wasanii wapo, lakini haitakuwa lebo ya kumanage wasanii.
na wasanii wapo.
Itakuwa ni lebo ambayo bana mimi sina na power ya kufanya kitu fulani, mimi nitafanya. Yaani jua tu nitafanya. Ikitokea umepata zaidi au umepata kidogo, lakini mimi nimefaa.
Umefanya.
Yani sio kama ile ya kukunjiana kwamba dogo anajua mimi namkataa. Sio ya hivyo. Ni lebo fulani, mtu ana kipaji, njoo DAYOO yupo atakusaidia. Atakusaidia. Ukifika fresh, usipofika fresh ni wewe. Yeah.
Safi sana. Mwaka 2025 wasanii wengi walitoka sana kwenye record label zao, wakubwa na kwa wadogo, lakini msanii ambaye alivunja rekodi kuliko wote ni Yammy.
Yeah.
Ni msanii ambaye amekaa kwenye record label kwa muda mfupi sana. Hujawahi kupata nafasi ya kukutana na Yammy eh?
Nimekutana naye mara nyingi sana.
Hakuna chochote ambacho uliona unaweza ukamuuliza ukamu experience kutokana na kile alichokifanya kwenye maamuzi yake? Wewe msanii pia, ni mdogo wako pia.
Hapana. Hapana, sijaona kama kuna umuhimu kwa sababu
Au uliona fresh tu alichokifanya?
mimi sijui hata yani siwezi kuzungumzia chochote kwa sababu mimi sijui chochote kuhusiana na maisha ya Yammy na wala maisha ya lebo yake, yani sifahamu chochote.
Okay.
Kwa hiyo mimi naona kama tu tumekutana kama brother hapa, tujakutana kitambo, wewe inakuwaje vipi fresh, fresh, ila sio kama imekuwa kwa yani mimi kujaji vitu vya watu ndio kitu ambacho kimenishinda.
Wewe unaga zile, mbona umetumia muda mfupi sana?
Mimi nafanya vitu vyangu, naishi lifestyle yangu na maisha yangu mengine tofauti na watu wengine wanaoyaona.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Ulisema ulipata wasaa wa kumsikilizisha nyimbo nani Mbosso?
Yeah.
Kuna alizozipenda lakini pia ambazo zingine moja tu.
Nilimtumia moja tu na akaipenda hiyo hiyo.
Okay.
Na alinijibu baada ya siku 3 kupita. Yaani nilimtumia wimbo akaniambia nasikiliza.
Ratiba.
And then baada ya siku 3 kupita akaja kunitumia bana huyu wimbo noma. Yeah.
Hivi Mama Dayo anapenda nyimbo gani katika nyimbo zako?
Mamangu nadhani mamangu anajua nyimbo yangu ya huu mwaka. Ile sio azijui yani ananipigia kabisa nimekuona kwenye TV hapa.
Mwakata. Zingine zote hajazishika. Kweli?
Na nyimbo yako mpya, naambia eh. Basi, yeah, ila tu nyimbo yangu anajua mimi ni huu mwaka.
Okay.
Yeah.
Kuna clip moja niliona ulienda nyumbani. Wale sijui rafiki zake Mama Dayo wale wakawaamini, wanajisnap na wewe. Ilikuwaje ile?
Ni kwenye kipaimara si komunio ya mjomba wangu. Mimi mambo ya kifamilia nashiriki sana. Ya kwa nimeenda pale nini. Ndio hivyo aliweza kuwa hivyo wajomba na kurekodi nani, unajua kwa msanii.
Misingi wazingatii.
Hamna vitu vya. Hata mimi mwenyewe pia nikisha kwa nyumbani nakuwa sina tena misingi, nakuwa sasa nishakuwa mtu wa nyumbani. Hata wazazi wangu naona kama wazazi, wajomba naona kama wajomba, dada zangu naona kama dada, kaka zangu. Yaani kwa hivyo nakuwa bidi niwe humble, yani niwe chini kwa sababu nakuwa nipo tayari kwenye familia.
Okay.
Tayari kuna watu wananicontrol pale. Yeah.
Kuna statement inasema kama ni msanii mdogo na bado hujajipata, ukifanya collab na Diamond na ikatokea umefanya naye, unapotea kimuziki. Na mfano mzuri wameutoa kwa Jay Melody. Tokea Jay Melody afanye collab na Diamond Platnumz, performance yake sio ile kama alivyokuwa anafanya mara ya kwanza. Wewe ukisikia statement kama hiyo, wewe kama Dayo unaionaje?
Mi kwanza sipitishi kwenye Jay Melody kufanya collab na Diamond, labda ndio imetokea tatizo, labda kuna changamoto yoyote. Hapana, lakini unajua kwa nini msanii akifika level fulani hivi akifanya kitu anapotea? Sio kwa sababu amefanya kazi na Diamond. Kwa sababu pia kuna experience ambayo nimepitia pia mimi. Ukifanya ngoma kubwa, yani ukifanya ngoma kubwa moja ikahit sana, kuja kuipata ile ngoma, bro, itakuchukua miaka mingi sana.
Sure.
Hata Diamond mwenyewe mwangalie nyimbo zake zote, ana ngoma zake kubwa ambazo zinahesabika. Utakutana na mababa lao, Makoma Sava. Lakini sio kwamba kila mwaka anatoa nyimbo kubwa. Hapana. Anatoa tu ngoma zinafanya vizuri. Kuna kile kipindi ambacho unakuwa umetoa ngoma kubwa. Bana, ngoma kubwa itakutesa. Kwa hiyo mimi siamini kwamba ukifanya kazi na mtu fulani eti ndo unapotea kwenye game siku hiyo, hapana. Ila tatizo ukishafanya ngoma na Diamond, lazima ngoma iwe kubwa.
Okay.
Sasa wewe unajikwamua vipi kwenye hiyo ngoma kubwa? Lazima itakuchukua muda. Yeah.
Okay. Kwa mfano ungevaa viatu vya Jay Melody, ungefanya nini na nini ili kumaintain ile status?
Sasa hapo kwa upande wake sijui labda anafanya sahihi zaidi. Ya, ila mimi naona anafanya poa, anafanya vitu vizuri, anatoa muziki mzuri, anafanya kazi. Sasa kazi anafanya vizuri. Yaani ukishakuwa unajua sasa hivi muziki wetu umetengenezwa katika mazingira fulani hivi. Yaani kwamba ukitoa ngoma lazima uipush ngoma yako ifanye vizuri TikTok. Mimi bro, mimi kwambia kitu kimoja. Marioo hawezi kutoa nyimbo hapa Tanzania sijue. Yaani Marioo hata atoe nyimbo hata bahati mbaya tu.
Sure.
Watanzania wanaosikiza muziki lazima wajue Marioo katoa nyimbo. Sio lazima ufanye zile purukushani, sijui mara sijui uanze kuposti numbers, sijui uanze kuposti sijui umekaa namba moja on trending. Sio lazima, yani vile vitu sio lazima. Ni watu tu wanajitia pressure. Ila ukishatoa ngoma, ukishakuwa kwenye level fulani lazima ngoma ifike mtaani.
Okay.
Yeah.
Marioo anafanya collab nyingi sana na wasanii ambao generation yako.
Yeah.
Wewe tu ndo hujapata bahati hiyo.
Yeah.
Marioo sio mwanao. Nini ambacho kinafanya mpaka sasa hivi msifanye ngoma? Hamna ukaribu wa kiasi hicho? Imekaje?
Mimi naweza kusema mimi nimkosea Marioo.
Nadhani kama ushakuseka story yetu hivi.
Najua, nakumbuka. So far so good.
Yeah, unajua Marioo ndo mtu ambaye ndo mtu wa kwanza kuanza kunipenda.
Yeah, sure.
Yaani mimi nilikuwa nampenda Marioo, lakini Marioo mimi alikuwa yeye ndo msanii wa kwanza kumpenda. Kwa alikuwa anafanya juu chini ili nione karibu. Lakini sasa kwa bahati mbaya mimi nilikuwa nimetoka katika maisha fulani ya Kiswahili. Unaona kipindi hicho naambia bana ukienda kwa msanii fulani atakuchukua nyota. Unajua zile.
Nakumbuka, nakumbuka.
Sasa mimi unajua mimi sikuwahi kufanya muziki, mimi nimetoka zangu Kiswahilini, kukutana na mabrother wanakuambia vile unakuwa unaogopa. Kwa hata Marioo alikuwa ananipigia simu ananiambia Dao njoo studio, mimi naogopa, naona ananichukua nyota, lakini kumbe ni uongo, unajua zile. Kwa hiyo ikawa inanitia uoga. Sasa ile kuto kukutana na Marioo labda kupiga naye story kunini, nikawa naogopa vile ananiita sasa siendi. Labda tukutana tu juu kwa juu. Kwa sababu yeye akaona labda na ile kiburi ya kuanza kutoka ile. Lakini sasa sometimes labda kwa ni uoga tu, kuogopa kwa sababu maneno ya watu ambao nimetoka nao huko mtaani wananiambia hivyo. Kwa hiyo nikawa naogopaga. Kwa sababu Marioo akawa ametengeneza mazingira kama mimi nimemkataa au labda ni mtu ambaye labda simkubali labda, lakini mimi ndo msanii nampenda. Kwa hiyo nikajikuta nimetengeneza mazingira mabaya sana kati yangu mimi na yeye.
Okay.
Kwa kama amenikataa. Dogo mimi usho anavimba, lakini haikuwa hivyo, mimi nilikuwa na hofu tu.
Lakini so far so good, sasa hivi mko vizuri.
Yeah, sasa hivi tuko vizuri, yeah, sasa hivi tunawasiliana kabisa.
Tumia magoma bwana. Nenda studio mchape bwana.
Tutafanya. Utafanya, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi unajua katika ukijaribu kunisoma, mimi si msanii ambaye anahitaji sana mafanikio ya haraka. Ndio maana unaona vitu vyangu vinafanyika slow lakini ni vikubwa. Yaani sio vile vitu ambavyo bana huyu kafanya hichi, kafanya hichi, kafanya hichi, kafanya hichi. Japokuwa ni mtu wa muda mrefu, ni msanii wa muda, lakini najaribu ku maintain hustling yangu, yani sihitaji watu waone vitu ambavyo nimekuwa ghafla. Kwa hiyo naamini tutafanya kazi na Marioo, nitafanya naye as brothers. Najua Marioo ananipenda sana. Lakini mimi pia ni mtu ambaye napenda sana muziki wake.
Okay.
Nampenda pia sana, kwa hiyo naamini tutakutana kwenye hicho kitu. Na huenda tukafanya zaidi kuliko ambavyo ilibidi tufanye kipindi ambacho alikuwa ananihitaji. Unaelewa vizuri? Kwa tukafanya zaidi. Kwa sababu unajua ukimtazama mtu kama Marioo ni mtu ambaye anajua talent. Akiona tu anajua kabisa hapa kuna kipaji.
Okay, yeah.
Anaona kabisa anakuwa anataka kusupport. Sasa sometimes unakutana na madogo wengine kama sisi tumetoka Uswahilini na tuelewe maisha. Tunakuwa tuna mapepe yani, unaona tuelewi, unajua zaidi wote. Kwa sometimes watu tuvumilie, ni wadogo zao. Ya changamoto zipo zinatokea, lakini so far leo mpaka sasa hivi tunazungumza hapa, Dayoo yupo, anafaa vizuri. Kwa hiyo itakapotokea nafasi tutafanya, itakuwa ni kitu kizuri zaidi kwa sababu pia ni ndoto yangu kufanya kazi na Marioo.
Okay.
Yeah.
Dayoo, sijawahi kukutana na skendo yoyote ya kimahusiano na msanii yeyote kwenye kiwanda cha burudani, iwe mwigizaji, mwanamuziki, content creator. Ye Dayoo kimya kimya sana. Kama akitoka na msanii na mtu mashuhuri ni kimya kimya sana.
Kama kitu.
Haijulika.
Kwa mitego, kwa mitego sana.
Umenielewa? Eh.
Mimi naweza kusema kwamba sio kama hatuna mahusiano, tunayo, lakini si, yani mimi ni kwamba sipendagi vitu vyangu viwe vya haraka sana, kwamba hii mbona hii imekuwa ghafla sana. Mimi napenda kufanya vitu kwa process ili nafasi yangu pia ionekane, yani bana huyu alitokea hapa akafika hapa. Sipendi kukurupuka, inakuwa ni ngumu sana kurudi kupata comeback. So hivyo tutaona mahusiano, na mimi nikifanya nimefanya, sio eti kiki. Mimi nikifanya nimefanya. Mimi nikidate na mtu nimedate naye serious kabisa. Ila sio kwamba eti nifanye kwa sababu ya kitu fulani, hiyo inanishinda kwa sababu ishatokea mara nyingi. Mtu anatokea, da unabidi uchangamke tufanye hivi na hivi na hivi, naona kama mbona ghafla anakuja kujaje hivyo naye? Hem, tulia kwanza. Na kwa nasikwepa, unajua? Yeah, kwa natamani nikifanya nifanye na mtu ambaye nafanya kwa mapenzi, yani sio kuoneshea watu, nafanya kwa mapenzi yangu. Yeah.
Lakini una crush wako kwenye kiwanda?
Kwenye kiwanda cha muziki cha hapa nyumbani, naweza nikasema kwamba sina, ila ikitokea naweka.
Bana, basi. Au si?
Ila sina. Unajua kwa sababu gani sina? Kwa sababu nawaona wote wamenizidi.
Okay.
Yeah, kwa sometimes unakuwa pia siwezi nakuwa na heshima.
Unamtamani lakini una heshima.
Unakuwa na heshima ni kwamba huyu bana nini, lakini ikitokea
Bianze nyuma ya kamera utaniambia kaka.
hamna. Yeah.
Noma sana, noma sana. Dayoo hawezi kuhang na mtu wa namna gani?
Mimi siwezi kuhang na mtu ambaye anajua stori za mtu.
Okay.
Yaani kwamba wewe bana, unamjua mtu fulani. Yule mwanangu simuone vile. Mimi sipendi sana hizo vitu. Mtu ambaye anajua vitu vya watu sana mimi siwezi kukaa naye. Yaani hata dakika mbili siwezi. Yaani hata lakini pia mtu ambaye anajijua sana yeye kuliko mimi ninavyomjua. Yaani ukikaa naye ni story zake tu. Wewe mwanangu, mimi mbaya sana kwenye kuandika.
Da, noma sana.
Wewe mtu fulani, anakuona wewe.
Hebu nikalie mbali.
Tokea nikujue DAYOO sijawahi kuona ukiwa na manager. Uwaamini manager, manager ni wezi. Manager hawezi kukusimamia wewe level yako na standard yako, hawezi kukufikisha pale ambapo unatamani ufike. Imekaaje kwako? Kwa nini sijawahi kukuona na manager?
Mimi kwa upande wangu sio kama eti hawawezi, lakini unajua changamoto inayotokea na spirit sana kuwazidi watu wengi. Kwa hata mtu anaweza kumchukua mtu fanye kazi, anakuwa na ile spirit ambayo uko nayo wewe. Kwa hiyo tutakuwa tunapishana. Mtu kwa mfano unaweza kumchukua mtu tu mtaani, mwanangu hebu kaa hapo fanya hichi kitu. Sasa akusomee kama manager. Ni wiki tu umepokea simu ya show Sumbawanga. Umepata labda tuseme basi shilingi fulani. Mmeenda kwenye show, mmemaliza, mmerudi. Mtu anataka 500,000 yake kama manager. Man,
Sasa anataka kibunda akasaidia familia.
nimekuita wiki tu tufanye kazi. Sio kama yani tayari
Kwamba mimi tayari mimi nina huo mfumo upo. Huo mfumo wa mimi kupata hela upo.
sasa wewe huwezi kuja kwenye maisha yangu yani ghafla tu hivyo anza kuchukua hela zangu. Lazima kwanza wewe ni lazima uwe tayari umeshakuwa kikazi. Ndio tunaingia mkataba. Yaani mtu hata mkataba tuna. Wewe ni siku mbili tu show imetokea nataka na wewe hela. Hapana, yeye ni hivyo, lazima nikae na wewe, nikufundishe vitu, nikuelekeze sehemu ya kwenda, nikuelekeze watu ambao unawatumia, ujuane nao. And then baada ya hapo hata wewe pia michongo itakuwa inakuja kupitia wewe, sio mimi. Yaani mtu anaweza kunipigia simu na show, atakupigia wewe meneja, bana meneja mimi na show, utaongea naye, mtakubaliana show, utaletea mimi. Okay meneja, umeleta show, katika mkataba wetu kuna asilimia zako, haya chukua, tuende kwenye kazi.
Okay.
Yeah.
Okay. Noma sana. We Simba Yanga?
Mimi Yanga.
We Yanga. We Man U au Arsenal?
Manchester United.
Wewe kundu tu. Noma sana.
Mimi nimeanza kushabikia Man U kitambo, lakini nimeanza pia kushabikia mpira 2000 na ngapi? 2019 hivi. Naweza kushabikia mpira.
Okay.
Nimeachana nao kabisa. Sina mapenzi yani mimi Man U kwa sababu nasema tu nichague tena Man U.
Kwa hiyo wewe kwa mfano tukikupa nafasi ya kutaja 11 yako bora kwenye mpira, lakini ni wasanii wa Bongo Flava kuanzia goalkeeper namba 1 mpaka namba 11. Unitengeneze kikosi cha watu noma kabisa.
So tunoma. Asa hapo inakaaje?
Inakaa vile ambavyo unaona.
Hapo sababu sina iwekaje?
Sio kama namba 1 ndo mtu bora kuliko wote.
Yaani nipange tu timu yangu.
11 ya watu wako wewe bora kwenye muziki.
Mimi hapo goalkeeper namweka Slay.
Okay.
Goalkeeper namweka Slay. Alafu namba mbili namweka Nature.
2 Nature, 3 FDQ, 4 Ankila.
3 FDQ. 4 Yankila. Namba 5 naweza kumweka Diamond. Namba 6 kamweka Alikiba.
Okay. Wamekaa pale wanamaliza pale mashambulizi, watu wakija kushambulia wanabutua.
Kwa namba 6 namweka Alikiba pale. Namba 7 naweza kamweka Konde. Namba 8 nikamtia Ray.
Jeshi.
Alafu mimi namba 9 nikakaa mimi.
10.
Alafu 10 nikamtia Mario, namba 11 nikamtia Jay Melody. Hao ambao nimewasahau.
Kosti yako akina Mbosso, mama yangu.
Nisikize kwanza sasa hujanielewa. Sasa hao wasahau kwa sababu timu haikamiliki mpaka watu 22.
Mimi nataka 11 tu.
Hasa kwenye 11 hapo tutachanganyana. Mimi nimetia kikosi ambacho bado tunaanza. Ila kuna wakali ambao ndo noma sasa.
Kwa kuna reserve.
Ambao sasa unajua sometimes sio lazima Messi aanze.
Nilipaka.
Kuna muda sio lazima Messi aanze.
Okay, sawa, nimekuelewa mwanangu.
Yeah.
Safi, kitu kizuri. Hii inaitwa Batani. Leo tumepiga story nyingi sana kuhusiana na, lakini wewe mitungi unachapa mitungi kaka.
Sometimes lakini sio mtu wa, sio vitu vyangu sana. Mimi sio mtu wa starehe sana.
Okay.
Yeah, mimi na familia unajua.
Na mitungi imeanza mwaka gani? Na muda mrefu sana
Mitungi jamani, sio kwa wadogo wachaga sisi tena jamani. Yeah.
Lakini kwenye mitungi hujawahi kufanya tukio kwa sadaka kweli mitungi ile ni moja tukio, hebu nipe experience ya moja tukio.
Matukio nishafanyaga matukio mengi. Lakini nishapigwaga na bodyguard. Hiyo sasa tulikuwa nakumbuka hapa sijaanza kuimba. Hapo ndo za kimtani mwaka mpya nini. Ndio tumetoka tumeenda zetu kwenye klabu moja huko Gongo la Mboto Banana huko tumeenda kuenjoy. Tumefika mwanangu. Tumefika sasa tunakula zetu mtungi. Nishakula bia mbili kichwa kishawaka. Unajua hapo sio mzoefu mtungi. Bia mbili kichwa kimewaka mwanangu. Sasa kuna mwanangu mmoja hivi mwembamba huyu anapenda ugomvi kuliko chakula. Akawa anazinguana na madada fulani hivi pale kwenye meza. Kuzinguana na bodyguard kuja kumchukua. Bodyguard amchukua mwanangu kausha kikombe. Bodyguard anavumilia vipi? Bodyguard alimpiga ngumi yule mtoto. Yaani alimpiga ngumi mtoto si hata alimuumiza kiasi gani. Ila alilazwa kabisa siku 4. Alipigwa ngumi yule.
Sasa sisi zile kama zile, oh mwanetu mwanetu. Kwa nilipigwa.
Mlifu.
Yaani unajua zile mimi nataka niinuke ni nilikamatwa hivi, yani nilishikwa ni yani nataka niinuke hivi kwa action. Na mimi ndo nakamatwa mabega haya. Afu nabamizwa kwenye gari kama nilivyo yani. Mbwapo.
Du.
Yaani tumemkia hospitali wote. Alofungwa huko kafungwa. Alovunjika taya kavunjika.
Noma sana. Lakini kwenye ustaa hujawahi pombe je kukuzingua?
Kwenye ustasi kwanza mimi siwezi kunywa mbele za watu kiasi hicho kwamba eti nikaanza kufanya ugomvi, yani kwenye ustasi sijawahi.
Okay.
Mara nyingi nakuwa labda zile labda tu tuko zetu home tuna rekodi vibe bana, mbona mna vinywaji, tukachukua vinywaji tukanywa tukaimba tukaimba, lakini sijawahi kunywa nje ya nyumbani.
Okay. Asante sana bwana.
Basi shukrani.
Bana, hapa tulipo hapa panaitwa Rora Real Estate, ndio ametupa mashavu. Asante sana mwanangu, umetumia muda wako kupiga story na mimi kupitia Batani.
Shukrani.
Mimi natoka kaka mkubwa Jiba Kiongozi kwenye Batani leo nilikuwa na DAYOO, tumepiga story nyingi kuhusiana na yeye, si ndio?
Yeah, sure.
Mimi nakuomba nikwambie kwamba wiki ijayo pia ni wiki. Kiingereza wanasema I'm out.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.